Watapeli hao wanakaa nje ya benki na ndani ya benki, wanaangalia nani kachukua kiwango kizuri kidogo cha pesa. Na hawa hawapigi bunduki wala hawana rungu. Hawa ukishatoka nje na pesa yako, wanakuongelesha, wanakuzungumzisha masuala ya kukutia, ya kukupa tamaa ya kwamba pesa yako milioni 10 uliyochukua benki itakuwa milioni 100 leo leo. Mtu wa kwanza anakusimamisha anakwambia, ni mfano tu, lakini ndio inatokea. Mzee, salamu alaikum, habari za siku. Maana yake anakuwa Muislamu mkubwa kuliko watu wengine, lakini mwizi. Na wewe unasimama, alafu anakwambia tafadhali nionyeshe CRDB ilipo. Ukiwa unaijua atakuomba sana umpeleke, ukiwa huijui ghafla atokea mtu mwingine hapo, mzee, huijui iko sehemu fulani, na mimi na gari hapa. Atakushawishi, utapanda hiyo gari, mnaenda CRDB. Humo katikati utaongeleshwa biashara tu, na wewe unajaa tele. Maana hawa watu wakishakuja polisi wanasema walinidanganya, lakini alitiwa matumaini. Baadaye mwisho unaambiwa basi mzigo wenyewe uko Kidongo Chekundu nyumba namba 20. Gari inasimama Kidongo Chekundu, mtu anakwenda. Yule mtu anakwenda, wengine wameko katika gari, tena wako wanawake na wanaume. Gari hii sana zinakuwa Noah au Virava 4 au Alphard. Tumezigundua Noah kama 4 5 ambazo tumezikamata. Yule mtu anaoshuka kwenda kuchukua mzigo anachelewa kwa sababu haendi kuchukua mzigo, anapitiliza. Mkikaa hapa nusu saa unauliza mbona amechelewa, unaambiwa na huyu bwana pengine kakuta chakula nakula huko, mfate. Na wewe unashuka mzigo wa pesa huko huku, unaenda kumfuata. Ukifika huyo mtu hayupo, kwa sababu hayupo, na ukirudi huku gari imeshaondoka. Unaanza kulia milioni 10 zimeondoka. Hili limetokea karibuni tu. Kuna mtu mmoja ana heshima na kueleweka hapa mjini, naye akapata matatizo kwa utaratibu huo. Tunaomba wananchi wa mkoa Mjini Magharibi waache kupewa matumaini ya kupata pesa usiyofanyia kazi. Huko ni kuibiwa hicho kidogo ulicho nacho. Lakini ile nyingine ni ile njia ya simu. Tumekuwa tunapigiwa wengi, hata mimi nilipigiwa siku moja. Wananchi wanaambiwa nimegonga mtu potoa na huyu mtoto yuko hali mbaya. Wazee wamenikamata hapa, wanataka tutoe angalau 150,000. Sasa unaweza kwa sababu ya haraka na jamaa yako alokupigia anakwambia jina la jamaa yako, unatoa pesa haraka. Akimaliza kupokea za kwanza anakwambia ndugu yangu, analia, mtoto amekufa. Sasa wazee wanataka maziko yote ni ya gharamie mie. Sasa nitumie 500,000. Unaweza kuwa huna 5 ukatuma 3, watu wanakula hiyo pesa wanaondoka. Baadaye unakuja kumpigia simu huyo mtu alikupigia, anakwambia mimi niko nyumbani hapa, sijapata ajali wala sijatoka. Basi unatuma pesa. Ukituma pesa, simu yangu ndogo hii siku hizi haipokei pesa na kimeo, tuma kwa namba hizi. Kwa hiyo pesa sasa unamtumia mtu mwingine. Sasa hata ukija kuwajua sura zao ukiwakamata, huyo aliokupigia simu hukumpa pesa na uliompa pesa humjui, wao ni kikundi wanakula pesa hizo. Na watatu huu ambao umejitokeza wiki hii, kutumiwa message katika simu yako kwamba umeingiziwa pesa. Anasema nimekuingizia 500,000 katika simu yako. Hiyo message anaandika mtu tu, wala sio mtandao. Alafu anakupigia simu anakwambia bahati mbaya nilituma pesa katika simu yako, nirudishie haraka, usiponirudishia mimi nakuja na timu yangu kuja kuchukua hizo pesa. Sasa kama simu yako ilikuwa umeweka katika pesa katika Tigo Pesa au nini pesa, unatoa 500,000 unawarudishia watu ambao hizo pesa wala hawakutuma, wamekutumia message. Mambo yako kama hivyo. Nadhani kila mtu atasikia ujumbe huu ataweza naye kuchanganisha yake. Sasa mambo haya yako mtaani. Jeshi la Polisi mkoa huu linaomba wananchi waache kabisa kudhulumiwa pesa zao na vikundi hivi. Na jeshi la polisi katika mkoa huu pia limeanza kuwakamata katika maeneo yao. Hawa wanatumia gari tu, wanakaa garini, wanasomesha watu na pesa wanapata humo garini. Utapeli unafanywa na watu wajanja. Wanajitahidi kumwibia mtu, lakini wanahakikisha unakosa ile connection ya evidence, unakosa muunganisho wa ushahidi. Sasa unaweza kuwakamata wote leo, lakini usipate hata kesi ya kuwapelekea mahakamani kwa sababu hupati ushahidi. Njia ni ya kuwatahadharisha wananchi wetu wajue njia zinazotumika na wajikinge nazo.